Breaking news: mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kumtimua aliyekuwa kocha wao mkuu kutoka Brazil Robertinho Oliveira na kocha wa viungo kwa sasa, simu ya kwanza kutoka kwa viongozi wa klabu ya Simba imetua kwa aliyekuwa kocha wa Usma USM Alger ambao waliwafunga Young Africa katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita na kuchukua ubingwa kwa aggregate, kwa maana ya kanuni ya bao 2-2, bao la ugenini ambalo wao waliyapata mawili katika dimba la Benjamin Mkapa yakawapa faida zaidi baada ya kufungwa goli 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani. Kocha huyo ambaye amekinoa kikosi cha Usma Alger msimu huu ameng'atuka kutoka kwa USM Alger baada ya kuwafunga Al Ahly kutoka Misri, na sasa viongozi wa Simba wamepiga simu kwa ajili ya kuanza approach, kuanza mazungumzo naye ili aweze kuja kuchukua mikoba ambayo imeachwa na Mbrazili Robertinho Oliveira. Je, kocha Abdel Benchikha anaweza akawa ni kocha bora ambaye atakuja kuchukua kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuwafikisha pale ambapo anatamani kufika, hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akitoka kucheza fainali na wapinzani wao Young Africa kwa msimu uliopita? Sasa ni muda wa kuja kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Taarifa za ndani hizi ni taarifa za uhakika baada ya mazungumzo ya viongozi wa Simba kumpigia simu kocha Abdel Benchikha ambaye ni kocha aliyekuwa akikinoa kikosi cha Usma USM Alger, ndiyo anakuja kuchukua nafasi iwapo atakubaliana rasmi na kazi kuja kuanza mara tu watakaposaini mikataba, ambapo kwa sasa wapo kwenye mazungumzo wakimu approach ili aweze kuja kuchukua nafasi hiyo ambayo kwa sasa ipo wazi ndani ya wekundu wa Msimbazi, wakihaha kutafuta wakati huu timu ambapo zipo kwenye international break. Baada ya hapo Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba watamkaribisha ASEC Mimosas katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Simba wanataka kwenda kumkabili ASEC Mimosas tayari wakiwa na kocha mkuu na kocha wa viungo. Ni wakati ambao Simba wapo wanamtafuta kocha ili aje kumaliza kazi hiyo, na kocha huyo anayetajwa ni kocha mkuu wa kikosi ambacho kilichukua fainali ya kombe la shirikisho 2022-2023 kutoka kwa wababe wao Young Africa, lakini pia ni kocha ambaye amewafunga Al Ahly katika African Super Cup, mbingwa wa shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, akamfunga Al Ahly na akachukua. Baada ya hapo akaamua kuachia ngazi ndani ya kikosi cha USM Alger. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, shabiki kindakindaki na mwanachama pia wa Simba Sport Club, unamuona kocha Benchikha kama ni kocha sahihi kuja kuchukua nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport iliyoachwa na Robertinho Oliveira?